Juzi kati Rayvanny amekuwepo zake kule Kongo, mji ambao unajulikana kama Goma, na wasanii wengi sana wa Tanzania na Kenya wamevamia Goma. Sijui Goma kuna nini huko. Sasa Rayvanny alishindwa kutumbuiza kule Goma kwenye uwanja uliokuwa umefurika, na anasema kwamba hii ni kutokana na kwamba promoter alishindwa kumfuata kwenye hoteli yake kwa ajili ya kwenda kumpeleka kwenye sehemu husika ambayo washikaji walikuwa wamemngoja kwa ajili ya kuweza kuperform. Sasa Rayvanny alikuwa ameshare a very short clip ikionyesha moja kati ya show ambazo alikuwa amepiga anga hizo na kuandika hichi ambacho nataka nikusomee moja kwa moja. Alikuwa ameandika caption ndefu kidogo kuhusiana na yeye kosa kuperform katika uwanja wa Goma. Alikuwa amesema kwamba Goma promoters na kumtagi mshikaji ambaye anajulikana kama Happy People DRC. Watu wamekuja kuniona na mumeshinda kunifuata hotelini hadi muda huu, watu wamesubiri hadi wamechoka na fujo zimetokea hadi show imeharibika. It's so painful. Why? I feel so bad. Why mmeshindwa kuacha nifurahi na watu wangu, na kuweka emoji fulani hivi kama za machozi machozi. I love you Goma. Na kuandika I feel so bad. Sasa comments ndio kidogo zitakuacha hai. Kuna mshikaji ambaye amecomment kwenye hii post ya Rayvanny na kusema si ungechukua boda uchomoke uende braza. Alafu kuna mwingine amesema kwamba da, nimelia sana, ameninyamazisha watu hadi wamechoka. Da. Lakini kuna mwamba ambaye amesema kwamba okay, napitia tu miongoni mwa comments. Kuna comment nyingine hapa ambayo anasema kwamba kuna jamaa ambaye ameandika Kiswahili fulani hivi cha Kikongo Kongo kitakuchekesha kidogo. Anasema kwamba papa poye sana wakuje kwa hoteli kukupiki ukachape magoma bawatu bagoma babatulie na kufurahi. Sasa ni miongoni tu mwa comments. Kuna mshikaji ambaye anasema kwamba wamezingua sana. Sasa hizi ni baadhi ya comments za mashabiki kutoka kwenye hii comment ya Rayvanny. Alafu kuna mwamba amesema kwamba TZ mna ushamba sana, hiyo ni kitu cha kutuandikia. Ndio comment ambayo mshikaji ameandika pale. Kuna mwingine anasema kwamba ukifika da ufanye ibada sana, maana batu ya Kongo hawana mchezo. Ladies and gentlemen, hii masaibu ambayo ilimkuta Rayvanny akiwa kipande cha Kongo alipoenda kutumbuiza katika mji ambao unajulikana kama Goma ni baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika na kupelekea mshikaji akashindwa kabisa kuperform kwenye show hiyo ya Goma.
Your 5-star presenter.